Akiwa na umri wa miaka 81, Rais wa Marekani Joe BIDEN ni wazi kwamba umri ni mkubwa sana kwake. Kwa hiyo yale matatizo ya uzee, ule ufanisi wake wa mwili ni wazi kwamba unazidi kupungua, na mazungumzo kuhusiana na afya yake kudorora yamekuwa ya muda mrefu sana. Kuna wakati anaanguka kwenye jukwaa, anasahau vitu vingi na mambo kama hayo. Sasa kuna hizi hapa video zina trend kwa sasa mtandaoni. Mbili ni za lile tukio ambalo lilifanyika kule nchini Ufaransa hivi karibuni la kile kinachojulikana kama D-Day. D-Day ni jina linalotumiwa kuelezea siku ya tarehe 6 Juni mwaka 1944 ambapo majeshi wa shirika walifanya shambulio kubwa la uvamizi wa baharini katika historia ya kijeshi dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita vya pili vya dunia. Tukio hilo linajulikana kama Operation Overlord na lilifanyika kwenye pwani ya Normandy, Ufaransa. Kila mwaka kunakuwa kuna maadhimisho katika siku hiyo, na Rais Joe BIDEN alikwenda Ufaransa huko Normandy, mwenyeji wake akiwa ni Emmanuel Macron, kwa ajili ya kuhutubia, kuongelea siku hiyo na kuwapongeza pia mashujaa waliopigana enzi hizo ambao sasa ni veterans. Kwenye hii hapa video moja ambapo kulikuwa kuna shughuli hapo, unamwona BIDEN akitaka kukaa kwa haraka sana. Pembeni yake yuko mkewe Jill BIDEN pamoja na Rais Macron pamoja na mkewe pia, ambapo unaona ana haraka kweli, anataka akae hapo. Sasa hicho wanachokisema, wanasema ni invincible chair, kiti ambacho hakionekani. Wengi wamefika mbali zaidi, wanasema kwamba pengine Bwana BIDEN hapo tumbo lilivurugika na kufanya mambo mengine. Hiyo ni story ambayo mpaka mtandao website ya serikali ya Urusi RT wameweka hiyo habari wakisema Poopgate, is Biden's D-Day confusion worthy of all the uproar, kutokana na kile ambacho wanazungumzia huko. Kwa hiyo wameandika kwa dharau sana. Unajua tena uadui kati ya Marekani na Urusi. Kwa hiyo wao hii wameandika kiuchokozi kabisa. Kwa mfano wanasema hiyo June 6 kulikuwa kuna maneno yana trend mtandaoni ambayo ni pooping pamoja na invincible chair, ambazo ni kutokana na namna alivyokuwa anaonyesha kwamba ameshindwa kuvumilia, kwa hiyo anataka akae, kiti chenyewe kiko nyuma huko. Nyingine ni baada ya hiyo shughuli, mkewe Jill BIDEN alimuondoa haraka sana Joe BIDEN kutoka katika eneo hilo, ambapo Macron akawa amerudi haraka haraka kuwaaga wale maveterani, kuwapongeza kidogo ili kuungana na Rais BIDEN. Sasa wengi wanajiuliza pia kwa nini aliondolewa haraka sana katika maadhimisho hayo. So wengi pia wana theory zingine kwamba mzee pale mambo hayakuwa mazuri tumboni, kwa hiyo ilibidi aharakishwe kwenda kumaliza mambo mengine. Sasa hiyo ni siku ya D-Day. Video nyingine hii hapa Sky News pia wameiweka na nimeirepost kwenye page yangu ya Instagram. Imepata comments nyingi sana. Hii hapa wameandika caption inayosema President BIDEN appeared to freeze during Juneteenth celebrations at the White House and began slurring his words when speaking to the crowd. Kwamba anaonekana kama aliganda hivi. Unaona mikono haitikisiki. Kamala Harris unamwona pembeni pale na wengine wakifurahia sherehe zinazoendelea za haya maadhimisho ya uhuru wa Marekani, ndio inaitwa hivyo. Kwa hiyo amefreeze, lakini pia wakati anaongea maneno yake kama yanagoma goma hivi, kama unajua kuongea kwake kumekuwa kwa tabu kwa sasa. Kwa hiyo sasa hii hapa imezua maswali mengi sana kuhusiana na afya yake, na ikizingatiwa kwamba mwaka huu anaingia kwenye uchaguzi tena na akigombea na mpinzani wake mkubwa, rais wa zamani Donald Trump. Lakini ukiangalia hata hivyo umri hawapishani miaka mingi sana, kwa sababu Joe BIDEN ana miaka 81, Donald Trump ana miaka 77. Kwa hiyo ukiangalia hapa wanazidiana miaka 4 peke yake. Kwa hiyo interview ya miaka 4 sio mingi sana, lakini Donald Trump yeye anaonekana yuko fit, lakini Joe BIDEN yeye uzee umemkimbiza sana. Na hii inatofautiana pia na labda maisha, lifestyle, kwamba labda Donald Trump maisha yake yalikuwa mazuri sana, healthy life, ndio maana bado yuko fit. Lakini Joe BIDEN kikweli kwa muda mrefu sana katika miaka yake yote hii ya urais wa Marekani, afya yake imekuwa ikionekana kwamba sio imara sana na uzee ukiwa unamkabili. Na hizi video zimewafanya Marekani wamtanie na mambo kama hayo. Lakini tusubiri tuone uchaguzi wa mwaka huu hali itakuwaje. Je, BIDEN atakitetea kiti chake na Donald Trump atalipiza, kwa sababu waliondolewa huyu kwenye ule uchaguzi uliopita. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.